Kiachana taarifa hiyo Mohamed Mahmud, ni kwamba visa vya watu kuuawa kinyama na miili yao kupatikana ikiwa imetupwa vinaendelea kushuhudiwa katika baadhi ya sehemu mbalimbali za humu nchini. Baadhi ya familia kutoka maeneo ya Nakuru, Nyandarua na hata Baringo wamekuwa waathiriwa visa hivi, na huku maafisa wa polisi wakiahidi kudumisha usalama, vilio vya waathiriwa vinasalia kuwataka wahalifu watiwe nguvuni na haki itendeke.
Samuel Macharia anadaiwa kutoweka siku ya Alhamisi baada ya kuondoka kwenye baa yake na kuelekea mjini Nakuru kuchukua mali zaidi akiwa na mfanyikazi wake.
Kuna simu alinipigia. Wakati nilichukua hiyo simu sikusikia kitu, lakini nisikia woi Mungu Mungu hivi hivi kama saa mzima. Ulikuwa saa 11 on Friday.
Lakini kimya hicho hakikuwa kwa Grace Njoki peke yake, bali hata kwa Lucy Ngoiri Kimunge, mamake Harrison Njoroge Kimunge mwenye umri wa miaka 21, ambaye anadaiwa kuondoka pamoja na Samuel, lakini wote wawili hawakurudi. Na leo familia na marafiki wamekutana kumpa Samuel buriani yake ya mwisho, kwani baada ya kumtafuta Samuel pamoja na mjakazi wake Harrison walipatikana wakiwa maiti. Mili ya wawili hao inadaiwa kupatikana eneo la Makutano upande wa Eldama Ravine, kaunti ya Baringo, wakiwa na majeraha mabaya kwenye vichwa vyao pamoja na alama za kunyongwa shingoni.
Ambapo tulifika hapo hivyo na daktari na askari wa CID na wakaanza kufanya postmortem, na hakika kijana huyu mdogo result yake ilitoka ya kwamba aligongwa kichwa sana na chuma na akavunja vunjwa bavu zake.
Katika chumba cha kuhifadhi maiti Nakuru, familia ya Sam Chesaina Chergon inasubiri kuchukua mwili wa mwana wao Gilbert Chesaina, mmoja wa waliopatikana wakiwa wameuawa kinyama baada ya kutoweka tarehe 11 mwezi wa 3 mwaka huu.
Tukasunguka mpaka nikaenda mpaka hata Fan Forest huko, nikaenda mpaka Eldoret kusunguka kwa police station zile zingine, ili nione kama pengine alishikwa ama namna gani.
Na hatimaye walipata habari kutoka kituo cha polisi cha Molok kuwa miili miwili imepatikana kwenye msitu wa Masese, eneo la Narok. Mwili wa Gilbert ulikuwa pamoja na warafikie aliyejulikana kwa jina Odhiambo.
Tuna kesi nyingi sana ambazo tumepokea kuanzia last year, watu ambao wanapotea, na kwa bahati mbaya hata wengine mpaka wa sasa hawajaiweza kupatikana, na wale wanaweza wanakula bahati pengine kupatikana, wanapatikana kama wameuliwa kiunyama sana.
Ni mauaji yaliyoziacha familia hizi na hofu kuu, wengi wao wakiwataka wahusika wa usalama kuwa macho zaidi kukabiliana na uhalifu wa aina hii na kuepusha mauaji ya kiholela kwa maasumu. Kamchemenza, KTN, Nakuru.